Vipi hapo, mbona hivyo? Mimi mbona muda sana, kuna nini kwani?
Yona alionyesha maono kule nyikani
Jamani, maono gani hayo?
ya mambo yatakayotokea siku ya Kiyama.
Wewe taja sasa hayo mambo.
Jua na mwezi zitakapotiwa giza,
Kwa hiyo hakutakuwa na jua. Sasa baada ya hapo kitafanyika nini?
ya mwana-kondoo kusimama kama hakimu
Ushanichanganya. Mwanakondoo kusimama wapi sasa?
mbele ya kiti cha hukumu,
Sasa mwanakondoo atasimama kama hakimu. Hebu tuone, fafanua vizuri ili tuyajue hayo.
wahukumiwa kila mtu na matendo yake.
Haya, baada ya hukumu sasa itakuwaje?
Hapo ndipo watalia na kusaga meno,
Madam, kuna kitu umekiruka. Hatua ya kwanza tukifika mbinguni sasa itakuwaje?
Vitabu vitafunguliwa,
Sawa, ndo nilichokuwa nataka uanze. Baada ya kufunguliwa sasa kitabu kitakachofuata kitakuwa ni nini?
majina yatasomwa.
Hapo nishaelewa. Sasa madam, hakuna kanjia kengine kokota ambako kanaweza kakamfikisha mtu mbinguni.
Hakuna kwenda mbinguni isipokuwa ni Yesu.
Da, kwa ina maana mtu asipompokea Yesu hatomuona Mungu.
Hakuna kumwona Baba ila njia ni Yesu.
Sasa madam, unawaambiaje wanaolikataa jina la Yesu alafu wanakwepa kwepa kona kona nyingi?
Hakuna kukwepa ila njia ni Yesu.
Sasa mbona wengine hawaogopi hayo ya kilio na kusaga meno?
Ogopa wewe,
Mimi naogopa, ndo maana nimempokea. Sasa hao wanaojifanya waelewa.
kimbia wewe,
Sawa madam, malizia hivi, mwambie basi mtu mmoja ambaye bado hajampokea.
ogopa, jisalimishe.
Ndugu, mpokee Yesu kama bado. Mwambie madam, siku hiyo itakuwaje?
Sauti za kilio na shangwe zitasikika.
Sasa madam, tumemaliza. Mwambie sasa afanyaje ili akamuone Baba.
Ni vema kuweka njia zako ziwe sawa.
Hey, kama ulikuwa bado hujampokea, basi hakikisha siku ya leo unampokea ili ukamuone Baba. Hey, tuendelee kusupport kazi. Hakikisha unagonga alama nyekundu hiyo hapo. Kitamba ipande juu.